Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu. Mimi pamoja naye Florence Renatus tuko tayari hapa kukujuza yale ambayo yanapata kuendelea ndani ya klabu ya Yanga kwenye usajili. Nafikiri Young Africans wanaendelea kufanya mauaji makubwa kweli kweli ya usajili baada ya kushusha vyuma kutoka visiwani Zanzibar. Ninju ni mwananchi, Casemiro ni mwananchi. Wachezaji wawili hawa pure talent unaweza kusema hivyo, wameshawasili. Sisi kauli zetu tunasema deal done. Yaani sio kuwasili tu, ni wamesha saini mikataba. Ikumbukwe Ninju bwana, yeye alikuwa anacheza JKU kwa mkopo akitokea timu ya Azam FC wana lambalamba hoka mikate matajiri wa jiji. Lakini nikuambie tu ya kwamba Ninju ni mchezaji kinda akiwa na umri wa miaka 17. Tayari amekwisha tua katika timu ya Yanga, timu ya wananchi. Sasa Young Africans wamekamilisha dili la makinda hao wawili wadogodogo kabisa ambao wanaamini watakwenda kuitengeneza future club hiyo kwa misimu ya mbeleni. Ninju pamoja na Casemiro, wote hawa wanalijua kweli boli. Florence Renatus.
Mwasifia kweli.
Dogo nimemsifia Ninju mchezaji.
Sasa watu wakikaa hapo wanatamani kusikia lichezaji limetoka Aseki kule, limetoka Niger, limetoka sijui wapi, limetoka wapi.
Yeah. Okay.
Ndio majina watu wanatamani kusikia. Yaani watu wakisikia makinda hivi hawakuelewi.
Ni wachezaji wa kwetu na hawa ndio kina Mudathiri, hawa ndio akina Feitoto, hawa ndio akina Ibrahim Abdullah Bacca, hawa ndio akina Dickson Job.
Mhm. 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 Mm.
Unanipata vizuri eh? Hawa ndio akina Mohamed Hussein Shabalala, hawa ndio akina Aishi Manula.
Mm.
Nimekutajia wachezaji wote wenye asili, sio asili, niseme wenye nini?
Mm.
Wenye utaifa wa Tanzania, alafu ni mastaa wakubwa na wanakipiga. Unanipata vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo hao niliowataja kama maji yanaelekea kuwa jioni. Hawa sasa damu changa 21 kina Casemiro hawa kina Ninju ndio wanakuja kuchukua nafasi za kina Faisal Salum Feitoto.
Mm. Mm.
Feitoto sio kila siku ataendelea kuwa mtoto.
Feitoto kuna siku atakuwa mtu mzima.
Sio kila siku ataendelea kuwa mtoto. Yes, walipita wangapi hapa kina Abdulkasim Babi, Baraki wa Unguja?
Mm.
Walipita muda ulipofika wakaaga mashindano.
Mm.
Akina Nadil Hali Cannavaro walipita muda ulipofika wakaaga mashindano.
Mm.
Akina Shadrack Nsajigwa Fuso walipita muda ulipofika wakaaga.
Mm.
Au ni wachezaji wakubwa ambao walitikisa Tanzania na hao ni Watanzania. Unanipata vizuri? Akina Haruna Moshi Boban, kina Jelson Tegete, kina Mrisho Arfan Ngasa, lakini bila kusahau pia kocha yule Musa Hassan Mgosi, miongoni mwa mchezaji hatari kweli kweli aliwahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania.
Mm. Okay.
Leo hii ametanduka Daluga, na ndio maana wakazalishwa kina Feitoto wapo leo, kina Mudathiri wapo pale, akina Ibrahim Abdullah Bacca, na wao itabidi wapite waje vijana wengine.
Mm. Mm.
Sio umenipata vizuri?
Mm. Nakuelewa vizuri.
Twende kazi.
Kwa hiyo wanachokifanya Yanga ni nini? Tunahitaji hiyo kitaalamu.
Kwa hiyo mimi ndo nachambua.
Yaani hiyo ni tunajitangulizia vipasi ya mbele. Unajua kwenye football huwa kuna namna ambavyo timu huwa zinatengeneza mashambulizi yao.
Yani wewe.
Si unanielewa? Kuna wengine ambao huwa wanashambulia pembeni, sawa, kuna wengine wanatengeneza wanafanya penetration basi.
Yes. Yes.
Sasa wanachokifanya Young Africans ni ile aina ya timu ambayo inakusubiri uje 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 kisha kupola mpira tu. Mpasi mrefu huo utawakuta golini kwa.
Yeah.
Niambie.
Bana, kwanza uko vizuri?
Mungu mwema.
Uzima upo?
Naendelea vizuri kabisa.
Naona unafurahia kwa nguvu kweli kweli.
Of course, lazima nifurahie uhai, afya hii.
No.
Yaani siku ukikosa afya njema Cisco ndo utaelewa kwa nini mimi sasa hivi nafurahia hivi.
Okay.
Kuna siku tu utaelewa.
Na mimi naelewa kwa sababu mimi ni binadamu na nishawahi kupitia nyakati zote za maumivu na nyakati za raha.
Mm. Basi ukiwa katika afya njema lazima hakikisha unamshukuru Mungu kwa sababu tu ya afya njema. Yaani hata kama huna chochote unachokitaka kwa wakati ule, mshukuru tu Mungu kwa sababu una afya njema.
Okay. Ndio.
Yeah.
Bana, kipindi hiki kwanza kinapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania.
Mm. Mhm.
Ni rahisi mno ukiwa na wao kwa sababu mizigo yako inafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama haitoshi bwana, ukisafirisha na Jaba utaenjoy kwa sababu gharama zao ni nafuu, yani kitonga mseleleko.
Mm.
Lakini Jaba wanakupa usalama wa 100% ya mzigo wako, na ukifika China watakupeleka kwenye saluni zao. Ziko Jaba Barber Shop na Jaba Beauty Salon, zote hizo kwa ajili ya kuhakikisha wewe unakuwa kwenye muonekano mzuri kweli kweli mteja wao, ili uendelee kutengeneza mambo yako yakiwa smart. Unajua ukiwa smart pia unakuwa na uhuru wa kufanya jambo la unajua ukiwa huko smart unajishtukia sana.
Mm.
Sasa Jaba inakuondoa hiyo
Ah, wewe tu shehe. Smartness ina depend na wewe.
kweli.
Smartness ya ina depend na wewe. Kuna mtu yani maisha yake ni rafu rafu tu yani.
Yani kweli.
Yaani akiwa rafu rafu Fresh, yani nywele hazijachanwa hivyo, nguo hivyo.
Alafu hawazi. Yani baridi. Yes.
Sisi walimu wetu wa hasa walimu wa hesabu ndio kwa na nguo wanavaa.
Na physics.
Ehe, wakoga haeleweki.
Bwana Florence watu, tutazame makinda hayo mawili ambayo Young Africans wamewasajili kwa maana ya Ninju pamoja na Casemiro, ni wachezaji wa aina gani?
Abdul Nasir Mohamed.
Yes, na watakwenda kuisaidia vipi project ya Yanga kuelekea mafanikio makubwa ambayo wananchi wanayatarajia. Watu kweli walisubiri majina makubwa, lakini Young Africans wanaendelea kuyatambulisha majina ya ndani kwanza, kwa maana ya majina madogo, sababu wachezaji wenyewe pia umri wao ni mdogo, experience wanakuja kuzitengenezea Yanga Afrika.
Madogo. Majina madogo eh. Unajua kuna ile mtu unajua kuna ile mtu akiangalia anasema ah, sasa udogo. Basi anaanza mambo mengine. Anatamani hata asikie yani bwana Faisali.
Yeah, lakini Fei mwenyewe alikuja Yanga akiwa mdogo na alikuwa anapata nafasi na anakiwasha. Kipindi iko Fei toto, Fei toto kweli.
Sasa katika watu ni wagumu kwenye kuamini kwenye future ni sisi wa Tanzania.
Yeah, ni kweli.
Yaani sisi tuanze kuamini sio eti huyu atatusaidia. Ah, tunayo.
Si hatutaki. Wewe njoo ufanye kazi.
Sisi tulete chezaji hapa lipiga magoli 15 msimu mmoja tuanze kuliimba, tulipe MVP, top scorer, tumemaliza. Ndio tunachokitaka.
Yeah. Ndio.
Of course ni moja ya project nzuri sana. Mwanzoni nilivyoanza nimekwambia kuwa walichokifanya Young Africans ni kama ile aina ya timu ambayo inajitangulizia mipira mbele.
Yes.
Unanielewa, wakati wanajua kabisa kuna wachezaji ambao wako kule mbele wataenda kusaidia kushambulia.
Yeah.
Ndicho ambacho wanakifanya Young Africans.
Sawa.
Kwa sasa maana yake ni kwamba unatengeneza project ya miaka mingine mingi ijayo. Sawa, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa hawa Ninja pamoja na Casemiro.
Okay.
Casemiro anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, nilikuwa namwangalia vizuri, lakini pia Ninja anaweza akacheza kama beki wa kati, Ninja anacheza kama kiungo mkabaji, Ninja anacheza kama fullbacks zote mbili anaweza akacheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukimmention unasema huyu ni kiraka player, si ndio?
Yeah.
Kiraka player kwa maana ya sehemu yoyote anaweza akaziba, si unanielewa?
Ndio.
Na ukiwa na aina hiyo ya mchezaji ni faida kubwa sana katika timu, kwa maana ya kwamba unaweza ukamtumia katika nyakati zozote ambazo unazihitaji kutokana na mabadiliko ya kimfumo au ya kimuundo zaidi katika klabu yako ukiwa kama mwalimu.
Yes. Yeah. Okay.
Umri wake ni mdogo, maana yake energy yake ni kubwa, si unanielewa?
Ni kubwa. Yes. Yeah.
Lakini hauwezi tukategemea matunda yao kwa sasa hivi kutoka kwao, si unanielewa?
Yeah.
Ni wachezaji ambao tutakiwa ku expect kwamba wanaweza wakatupa kitu kizuri kwa muda huu, si unanielewa?
Kubwa, yani sio kitu kizuri, yani wanakuja kutupa vitu alafu vitu vikubwa yani.
Yes. Vitu vikubwa hapana, ni jambo ambalo pengine linaweza likawachukua muda, sawa eh?
Yeah. Yes.
Yaani Young Africans kuwaona wanachukua hawa vijana, wanawachukua mapema miaka 20 20 hii, kuwachukua kuwaleta kwenye kikosi chao, maana yake ni kwamba wana matumizi nao ya baadaye, si unanielewa?
Ya baadaye. Yes, na kama Casemiro hapo kuna cha kuongezea tu kidogo.
Timizi kuna
Nimesikia mipango ya Yanga ni kumchukua alafu kumtoa kwa mkopo kwenye timu nyingine, na huyo ni kiungo mkabaji.
Umeona, umeona wanachokifanya?
Sasa mimi nilipoona anasajili nikajua labda anakuja kuchukua nafasi ya Aucho moja kwa moja.
Hapana, hapana. Yaani inaweza ikawa ni ngumu sana. Sasa leo mchukue tu Casemiro, mchukue muingize kwenye timu bwana, miaka 20.
Sasa anapata uzoefu, anacheza Aucho dakika ya 70, anatoka anaingia Casemiro, anamaliza pale, ndio uzoefu unakuja.
Yaani ingelikuwa hivyo wachezaji wengi sana wangevumiliwa kwenye ligi ya Tanzania.
Bwana, wamemsajili miaka 3 huyu mtoto mdogo ujue.
Sio, unanielewa? Yaani ingekuwa ni hivyo, wachezaji wengi sana wangevumiliwa kwenye ligi ya Tanzania. Mpaka kwani Mzize toka atoke timu B aje timu A ametumia muda gani?
Okay.
Muda mrefu.
Yeah.
Sio, unanielewa? Yaani mpaka kukubalika hivi watu wakamkubali kwa sababu mikiki mikiki hao watu wametoka ligi ya Zenji, si ndio?
Yes. Toka kipindi cha Zaera akaja kuonekana kipindi cha Nabi Mzize.
Yes. Kipindi cha Nabi. Nabi ndo akamchukua hivyo, amekuwa amempa nafasi hivyo hivyo mdogo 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 mdogo.
Lakini kipindi cha Gamondi ndo alienjoy sana sasa.
Umeona sasa?
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa angalia maisha ya soka yalivyo.
Yes. Yeah.
So jambo la kusema ya kwamba leo tuta expect matunda kutoka kwao haraka haraka, hapana, ni kitu ambacho pengine kinaweza kikawachukua muda.
Ni kweli.
Na pengine tunaweza tusiwaone wanacheza kwa muda mrefu kwenye kikosi A cha Young Africans.
Okay.
Labda tu ikawa inazingatiwa ile sheria ya kwamba lazima muwe na wachezaji wawili kutoka timu za vijana kwamba wanakuwepo pale.
Ni za vijana, yes.
Kwani mimi nakumbuka mimi na wewe tuliwahi kukaa hapa siku moja. Sio kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Nikakuuliza, nikakwambia hivi Sisco, kwa nini hizi timu za Simba na Yanga hazina tabia ya kukuza vipaji vyao? Nikakuuliza swali moja, toka Mzize atolewe ki Yanga B, nitajie mchezaji mwingine ambaye ameshatoka kule. Kuna watu wakanijia juu wakaniambia hizo ni mada gani unaleta? Sikiliza tu hiyo comment ya kwanza. Hizo ni mada gani unatuletea sasa hivi? Kwa maana ya kwamba Sio timu ambazo zina focus yani kwenye kwa talented player ambaye eti anakuwa ndio tuanze eti kumtazama sijui kama Barcelona walivyomnania Yamal sijui vitu gani.
Yeah, yani wao wanataka matokeo. Jamaa, sio kazi yetu hiyo.
Hapana, yani kwa Simba na Yanga ya sio utaratibu wa hizi timu mbili. Wenyewe tunahitaji kitu ambacho tayari kimeshakuwa bora.
Yeah.
Yani kishakuwa bora sisi tuletee, tutumie kwa ajili ya manufaa ya kwetu binafsi. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni ngumu kwa wachezaji kama Casemiro sijui kuingia kwenye mfumo moja kwa moja then kuperform eti amtoe amwekea Aucho pembeni, hapana. Ni mchezaji ambao wamemchukua kwa ajili ya future, kwa maana ya project inayokuja. Yani ni maandalizi ya project nyingine mpya ambayo tunafanyaje, tunaitengeneza. Si unanielewa? Lakini wakati project hiyo mpya inaendelea kuchemshwa, lazima pia haimaanishi hawa tulionao sijui wanaonekana kama umri umesogea kwa kiasi kikubwa tuwaondoe eti kwa sababu tumepata damu changa. Hapana. Sawa, yani Young Africans msimu ujao ana majukumu ya kutetea ubingwa, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Sijui CRDB, kombe la ligi kuu, sijui ngao ya jamii anaanza nayo na mashindano yote ambayo ameshiriki akaweza kuwa champion. Lakini wakati huo huo ana game za Champions League zinamsubiri msimu ujao, si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo hawa wanaowachukua ni kwa ajili ya maisha ya baadaye ya Young Africans, yani ni future ya Yanga inaandaliwa, si unanielewa?
Ndio. Okay. Yes.
Lakini sio future ya Yanga kwa maana ya msimu ujao, hapana. Yani inawezekana hata 2028 29 huko ndo tunaweza tukaanza kuona matunda ya hawa wachezaji ambao leo tunaona wamfanyeje, wamesajiliwa, si unanielewa?
Wamesajiliwa. Yes.
Wakati huo Yanga inaenda sokoni kutafuta wachezaji ambao ni wakomavu, wanaweza wakahimili mikiki mikiki ya ligi kama ya Tanzania pamoja na michuano mikubwa ya Champions League. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Maana yake ni kuna project inatengenezwa kwa ajili ya miaka labda miwili mitatu ijayo. Wakati huo Young Africans inaendelea kufanya marekebisho katika timu yake kwa ajili ya msimu ujao. Si unanielewa? Ili iweze kufanyeje, kukompiti.
Na kupata vizuri.
Ndicho ambacho kinafanyika kwenye aina hii ya wachezaji. Ni utaratibu tu wa kimaisha ambao kwa soka letu la Tanzania tumejitengenezea hivyo. Si unanielewa?
Okay. Yeah.
Yani ni utaratibu tu wa kimaisha ambao tumejiwekea. Kwa Young Africans sasa hivi haiwezi kaanza kuondoa wachezaji. Bwana Aucho, wewe umri umesogea, mtu pishe. Si unanielewa? Hamna, haiwezi kufanya hivyo. Yaani akitafutwa mchezaji ambaye anatakiwa kuja kureplace nafasi ya Aucho, anatafutwa mchezaji ambaye tayari yani ana kila kitu ambacho Yanga inakihitaji, kwamba huyu tukimchukua tukimleta hapa tunafanya kamari, kwa maana tunafanya betting, haitomchukua zaidi ya mwezi mmoja au miwili, ameshafiti kwenye mfumo, gari linaendelea kuwaka. Si unanielewa?
Yes.
Ya, kwa hiyo energy ya hawa vijana ni kubwa sana. Lakini mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC inaweza ikafanyeje? Ikawashinda. Si unanielewa?
Okay. Yeah.
Maanake nini ambacho kinafanyika kwa wachezaji kama hao ukiwa unawasajili, it means unaanza kuwatengenezea mazingira taratibu ya ukuaji kwenye soka kama la Tanzania. Unajua si soka letu unaweza ukafika tu uka click mambo yakajipa, si unanielewa?
Yakaenda, yes. Ni kweli, yeah.
Lakini kuna saa unaweza ikakuhitaji utumie muda kidogo uweze kufiti kwenye soka letu. Mfano Ibrahim Muhammad Bacca ametumia muda, si unanielewa?
Yeah, yeah, yes.
Amekaa sana benchi Ibrahim Muhammad Bacca.
Ni kweli.
Hatimaye leo ni beki wa kutegemewa kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa professional team siku zote sisi ndivyo ambavyo huwa zinafanya. Yaani ni mdogo mdogo, yani tunakuingiza kidogo kidogo. Hatimaye tu utafiti kwenye, tunasema utaendana na lifestyle yetu sisi. Ukishaendana manake upo ndani ya gari, gari linaendelea kuwaka. Si unanielewa?
Linaendelea kuwa.
Then enjoy.
Ndio.
Yaani tunakutengenezea mazingira ya usio na pressure kubwa sana. Si unanielewa? Yaani enjoy, yaani enjoy tu mdogo mdogo.
Yes.
Enjoy mdogo. Ni kama mtoto unavyomkuza yani. Mdogo mdogo. Unaweza kumwambia sasa umetoka kutambaa, naomba uanze kukimbia, hapana. Mdogo mdogo, step by step. Inafika muda hana tena pressure aina yoyote, anacheza kwa kurelax, kashazoea, then anakupa kile ambacho unafanyeje nakihitaji. Ndicho ambacho kinatokea kwenye project za wachezaji kama hawa. Kwa hata Young Africans leo wanaweza wakawa naye wakamtoa kwa mkopo wakampeleka sehemu nyingine, lakini ni mchezaji wao, yani jicho lao lipo kwa yule mchezaji, bwana yule ni product yetu ile, kuna kitu tumekilenga, kwa sababu wanaamini Aucho hawezi kukaa kwa msimu tena miwili zaidi.
Yeah.
Inawezekana akakaa lakini asitoe the same issue, si unanielewa? Na hata ukiona wanatoa kwa mkopo, waweza wakamtoa kwa mkopo nje ya ligi ya Tanzania.
Yes.
Wanatafuta tu timu ambayo akienda kucheza hatakuwa na pressure kubwa sana ya kucheza. Sio, unanielewa?
Okay. Yeah.
Anaenda pale anacheza, ana enjoy hivyo, kwa sababu ni issue tu za kimkataba wanachokubaliana hivyo. Mchezaji then kupitia kule anaanza kugain taratibu. Kuna kitu kidogo kidogo anaanza kukipata kuhusu ligi ya Tanzania.
Ndio.
Baadaye mpaka anakuja kucheza Young Africans, it means ana pressure aina yote.
Yoyote.
Anacheza, mnamwangalia, Na muenjoy Cisco ya.
Na enjoy. Bana, mimi ni kushukuru sana Florence Renatus kwa maelezo yako ya kina, yameshiba kweli kweli juu ya hao vijana ambao wamesajiliwa kama project mpya ya matumaini ndani ya klabu ya Yanga.
Hamna shida. Of course.
Bana, mimi naitwa MC Cisco. Unaweza pia ukanicheki ili jambo lako liwe jambo kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044 kwa ajili ya kutaka kutangaza biashara zako. Pia unaweza kupiga namba hiyo, lakini ukitaka shughuli yako inoge kama MC, mziki, video, picha, gari, tufunge TV ukumbini, beds, champagne na kila kitu. Namba ndio hiyo, unaweza ukanipigia. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Paco, na mimi sina la ziada, itoshe kusema waila lika masalam, kwa heri.